Naitwa George Komba, afisa mtendaji wa kata ya Milola, manispaa ya Lindi. Nataka kuzungumzia swala la lishe kidogo. Swala la lishe unajua ni swala linahusisha sekta nyingi sana. Kama unavyoona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameingia mkataba na wakuu wa mikoa, wakuu wa mikoa ameingia mkataba na wakuu wa wilaya, mkuu wa wilaya na mkurugenzi, mkurugenzi na watendaji wa kata. Na watendaji wa kata wameingia mkataba na watendaji wa vijiji. Sasa katika jambo hili ukiwaachia watendaji wa kata peke yake, nao upande wa elimu wana nafasi katika hili. Lakini nao watu wa mifugo wana nafasi katika jambo hili. Lakini kwa mfano kama nizungumzia swala la shuleni. Shuleni kuna mradi wa TASAF ambao ulikuwepo hapo kwenye mashule huku kuna mashamba ambapo wa makaya maskini walifanya kazi ya kusafisha maeneo, lakini wakapanda mazao pale, mikorosho ambayo ni mazao ya muda mrefu yangeweza kuisaidia shule ikawa na mazao hayo, wakauza mazao yakaongezea kusababisha kuna moja ya kigezo kwenye huu mkataba wa lishe na taarifa zake kwamba chakula mashuleni wanafunzi wangapi wanapata. Kwa hiyo mashamba yale yaliyoanzishwa kwenye TASAF kwenye hizo shule, mashamba hayo yangeweza kutumika vizuri kabisa kupata korosho, wakiuza korosho hela zile zingetumika kwa ajili ya chakula. Lakini yale mashamba mle ya mlima korosho, kuna sehemu nyingine unaweza kupanda mazao yale ya muda mfupi, kunde, mbaazi nini au mihogo inaweza ikatumika kupanda kwa ajili ya watu kupata chakula, tena chakula cha asili kabisa, mihogo unapata mbaazi, kunde. Hizi zinakuwa ni lishe nzuri sana kwa watoto. Kwa hiyo kama walimu wataweza kusimamia mashamba hayo vizuri, kuhakikisha kila mkorosho mmoja wanaweka wanafunzi wawili wanautunza na kumwagilia, hatimaye tunaweza kupunguza janga kubwa sana la kuwachangisha wazazi vyakula mashuleni. Wito wangu kwamba walimu, jambo hilo lazima utie nia, jambo hilo lazima uwe na makusudi, lakini lisiwe tu kama ni mazoea. Ukiwa na makusudi na ukaamua kulichukulia hatua yake la kuwaelimisha wazazi kwamba watoto wanafundishwa kulima shuleni, kulima mbaazi, kwa sababu kulima bustani, kwa sababu mwisho wa siku hata nyumbani watoto hao wanaweza kwenda kuzifanya kazi. Vile vile unawaandaa watoto katika baada ya kumaliza shule, anaweza kujua kulima sio adhabu, lakini kumbe kulima ni sehemu ambayo inaweza kupatia mtu kipato.